Tuanze katika kipengele nambari 1, maana sunna wal fitna, maana ya sunna na maana ya neno fitna. Sitoelezea sana katika haya maneno kwa sababu kitabu chenyewe kimejielezea, ila maneno machache mno nitakuwa naelezea kwa kadri pale ambapo patakuwa pana haja juu ya hilo. Maana sunnati wal fitna, maana ya sunna na fitna. Amesema amma sunnatu lughatan fahiya at-tariqa, ama neno sunna kilugha lina maana ya at-tariqa, yani njia. Kadhalika baadhi ilm wanasema as-sira, yani mwenendo, hasanatan kanat au qabiha, mwenendo huu au njia hii ikiwa ni njia nzuri au mwenendo mzuri au ni mwenendo uliokuwa mbaya, hiyo inaitwa sunna kilugha. Wa hiya ma'khudhatun min as-sanan, na neno hili sunna limechukuliwa katika neno sanan, ay at-tariq, bimaana njia, au as-sanan kama anavyosema baadhi al-ilm al-adat, zile ada pia kilugha. Kwa hiyo anasema ma'khudhatun min as-sanan ay at-tariq, neno hili limechukuliwa katika neno as-sanan bimaana kwamba ni at-tariq, njia. Wa amma fil istilah, amma katika istilahi, likulli fannin lahu istilah, kila fani ina istilahi yake. Ama shekhe yeye katika risala yake hii kakusudia istilahi gani? Anatuambia wa amma fil istilah, amma katika istilah falaha ta'biratun. Istilahi manake watu wanaweza kuchanganyikiwa. Istilah kullu ma wafaqa ta'ifatun ma ala ma'nan ma, ni kile kile ambacho wamewafikiana kikundi fulani juu ya maana fulani. Mfano ahlul hadith juu ya maana ya sunna wamefahamu hivi au naelezea hivi. Katika muqabil, katika masala ya fiqh, watu wa fiqh wakileta maana ya sunna wanakusudia kadha wa kadha. Kwa hiyo ile maana ambayo imekusudiwa na watu hao, hii ndio maana istilah. Kwa hiyo hapa atatuelezea istilahi tofauti tofauti. Kwa anasema wa amma fil istilah, amma katika istilah falaha ta'biratun adidatun inda ahli alilm, kuna maelezo mengi, kuna maana nyingi ambazo wanazielezea ahlul ilmi katika kueleza neno sunna. Illa anna ashmalaha wa adaqaha huwa qawlu ahli alhadith. Illa shekhe anasema maana ni kubeba zaidi, wa adaqaha, na iliyokuwa dhahiri zaidi, huwa qawlu ahli alhadith, ni kauli ya watu wa hadith, wanazuoni wa hadith. Ni ipi hiyo taarif walioitoa? Anna sunnata, sunna maana yake kullu ma udhifa ila rasulillah, ni kila kile ambacho kimeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, ikiwa ni katika qaul, Mtume sallam kasema kadha wa kadha wa kadha, watu watende kadha wa kadha katika maamur, watu wakaamrishika juu ya hilo, au katika makatazo, kama ambavyo mpata faida katika daurat zilizopita, kuna sunnatu tarkia. Kwa hiyo mtu anaacha kwa kufuata sunna. Kadhalika au fi'lin, au katika matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaegemezwa ya matendo kwa Mtume, au takririn, au Mtume sallam akalikiri jambo ambalo limefanywa mbele yake, hajalifanya yeye, kalifanya sahabiyun fulani, kalifanya sahaba fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikiri hilo, nalo ni katika sunna. Mfano kitu gani katika jambo ambalo alilikiri Mtume sallam? Rakaa mbili za Bilal, alwudhu. Naam, hili alilikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika dua ambayo alisoma mmoja katika masahaba.
Baada ya kusema sallam, baada ya kusema rabbana walakal hamd, akasema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Malaika wakawa wanapishana katika kutaka kuandika neno lile, ya kwamba ni neno lilokuwa adhim. Mtume sallam akalithibitisha, akauliza ni nani aliyesema maneno haya? Masahaba wote kimya. Mwisho mmoja akasema ni mimi ya Rasulullah. Akasema kwamba malaika walikuwa wakishindana, ni nani ambaye ataliandika mwanzo neno hili kwa ukubwa wake. Akalikiri hilo likathibiti kwa ni sunna. Kwa hiyo imma itakuwa ni katika qaul au fi'l au taqrir au sifatin khalqiyya au sifa ya kimaumbile au khuluqiyya au ya kitabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kadha wa kadha, na wewe ukawa na tabia kadha wa kadha, basi hilo ni katika sunna. Walisunnati itlaqatun adidatun, na sunna katika itlaqi zake, katika kuzungumzwa kwake, inazungumzwa katika matamshi mengi sunna. Akasema fayuradu biha ahyanan, ukiacha hii ambayo kaitafsiri mwanzo katika ahlul hadith, fayuradu biha ahyanan, pakizungumzwa sunna mara nyingineyo panakusudiwa, fayuradu biha, panakusudiwa kwa neno hilo sunna, ahyanan, baadhi ya nyakati, ash-sharia, sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-karim umuman, na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ujumla. Au naqul kama qala ahlul ilm, bimaana kwamba nasema ya kwamba al-ma'na ash-shar'i al-'am tashmulu au al-mushtamilu ala al-ahkam ilmiyan au amaliyan, ni ile maana ya sheria inayozungumza masala kijumla, ikakusanya zile hukumu za kimatendo au za kielimu. Hiyo ni katika ash-shar'iyya au ash-sharia. Kwa hiyo sunna inakuja kwa maana ya sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla. Sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala yote ni sunna, kama alivyosema min dhalika qawlu sallallahu alaihi wasallam, nalo hilo ni katika yale, wa min dhalika, miongoni mwa hayo, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema faman raghiba an sunnati, yeyote yule ambaye ataacha mwenendo wangu, falaisa minni, huyo si katika mimi. Yani yule ambaye atafuata sheria ambayo nilikuja nayo mimi kwa ujumla wake, mtu huyu si katika mimi. Kwa ina maana ya sharia katika maana hii ambayo ameiweka ya mwanzo Al-Sheikh hafidhahullah ta'ala. Waqad tutlaqu wa yuradu biha, na mara nyingi pia hutamkwa neno hili sunna na likakusudiwa neno hili, wa yuradu biha, na likakusudiwa neno hili as-sairu ala tariqati as-sahabati ridwanullahi alayhim wa salafi al-ummati as-salih. As-sairu ni kupita, ala tariqati as-sahaba, katika njia ile ile ya masahaba Allah iradhi, wa salafi al-ummati as-salih, na wale watangulizi wema wa umma huu, na wale watangulizi wema wa umma huu. Wa min qawlihim, na katika kauli zao, miongoni mwa kauli zao wakikusudia as-sayr ala tariqati as-sahaba wa salafi al-ummati as-salih, panasema katika maneno fulanun ala sunna, mtu fulani yupo juu ya sunna, yupo katika sunna, kwa maana ya kwamba anapita katika mapito ya masahaba, anapita katika mapito, katika mwenendo wa wema waliotangulia, minas sahabati wattabi'in wattabi'i tabi'ihim wattabi'i tabi'in wattabi'i tabi'ihim, anapita katika mapito hayo. Kadhalika mapito ya ahlu sunna, aimmatil huda, akapita katika mapito hayo, anaambiwa fulanu ala sunna, mtu fulani yupo katika sunna. Hii ndio maana ya neno sunna. Pia katika makusudio mengineo ambayo yanakusudiwa, ay yasiru Bimaana mtu huyu anapita ala tariqati sunniya, anapita katika njia ya sunna, i'tiqadan wa amalan, katika itikadi yake na matendo yake. Bimaana idha kana muttabi'an ghaira mubtadi'an, pale anapokuwa yeye ni mfuataji, anafuata sheria wala si mzushi. Ndio maana zimekuja taalifat za ahlul ilm nyingi kabisa kuhusiana na kutubu sunna. Mfano kitabu sunna lilimam al-Khallal, kadhalika sarihu sunna lilimam at-Tabari, kadhalika kitabu sunna lilimam Abdullah bin Ahmad rahimahullah ta'ala, kuonyesha hili neno sunna wakikusudia as-sairu ala tariqati as-sahaba, ala tariqati as-salaf as-salih. Kwa hiyo hili ni moja miongoni au hii ni moja miongoni mwa maana ya neno sunna. Pakusudiwa sunna, kadhalika pakusudiwa as-sairu ala tariqati as-sahaba wa salaf al-ummati as-salih. Asijihumuze mtu pale ambapo anapoambiwa wewe uko katika sunna, akasema mimi kila siku nafanya ibada za sunna, mimi si katika sunna vipi? Ufahamu hizi itlaqat. Je, yakusudiwa katika maana ipi? Ukiambiwa hii wewe hupo katika sunna au upo katika sunna. Naam. Kisha akasema wayutlaqu inda al-usuliyin, na pia linatamkwa neno hili sunna mbele ya wanazuoni wa usul, bimaana alfuqaha. Wayuradu bihi, na pakakusudiwa katika neno hili sunna ma yuqabilu alfaradha walmanduba walmustahabba, kwa kile ambacho kinakabiliana kinyume chake na neno ambalo ni mandub walmustahab. Kwa sababu itlaq ya fuqaha mbele ya neno hili sunna ya kwamba nasema ni katika zile ahkamu taklifia khamsa, wanasema ma yuthabu fa'iluhu au bifi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, yani mtu anapewa thawabu kwa kulifanya kwake wala haadhibiwi kwa kuliacha kwake. Hili ni sunna, lakini bila nani? Fuqaha, katika masaili fiqhiyya, sio katika kila masaili. Lazima mtu afahamu neno sunna. Mara nyingine kuja sunna bi maana sharia, mara nyingine kuja neno sunna bi maana as-sairu ala tariqati salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in wat-tabi'i tabi'in wa tabi'ihim ila akhirih. Wa amma al-fitnah, ama neno fitna, fajam'uha fitanun. Anakuja kutuelezea neno fitna kwa sababu anasema hii risala ameita jina atharu tamassuki bisunna fi awqati alfitan. Kwa hiyo Sheikh anasema wa amma alfitna, ama neno fitna, fajamuha fitanun, wingi wake ni fitan. Wa hiya kama qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, kama qala al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, al-ikhtibar wal-imtihan, ina maana ya kutahiniwa. Al-ikhtibar kujaribiwa, wal-imtihan na kutahiniwa. Thumma istu'milat, kisha likatumiwa neno hili fitna, fima akhrajathu al-mihna, yale ambayo yanapatikaniwa na kutolewa, yanapatikaniwa kwa kupatikana al-mihna, mitihani tofauti tofauti, wal-ikhtibar, na majaribu, ila al-makruh, katika yale yenye kuchukiza. Ikawa mtu limempata jambo lilokuwa zito kabisa, panaitwa pia fitna, yani mtihani. Thumma utliqat, kisha likatumika neno hili likazungumziwa au likatamkwa neno hili ala kulli makruhin, juu ya kila lile ambalo lenye kuchukiza, au ajilin ilayhi, au lenye kurejea katika neno hili fitna, au ajilin ilayhi, au lenye kurejea katika jambo hilo lenye kuchukiza. Kalkufri, kama vile kufru ni fitna, ni a'dham alfitna, bali ni a'dhamu dhulmi, ni dhulma iliyokuwa kubwa mno mtu akitahiniwa na kufru, na miongoni mwao ni shirki ambayo inaingia katika upande huu katika kufru, basi ametahiniwa katika jambo lilokuwa kubwa. Watahriqi, kadhalika kuadhibiwa ima kwa moto au vinginevyo. At-tahriq ni kuunguzwa kwa moto, lakini panakusudiwa pia at-tahriq bimaana adhabu, kuadhibiwa kwa moto, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyozungumza katika Qur'an. Anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Allah akasema fatanu almu'minin, na ahlul ilm wakasema fatanu almu'minin, halafu Allah akazungumza alhariq bimaana muqabilu bi'adhabihim bilfitna walhariq. Kadhalika hili ni katika adhabu ambayo wao wameadhibiwa kwayo, na muradi wa neno at-tahriq bimaana al-adhab, al-adhab wa hiya al-fitna, kadhalika hii ni fitna, fitiniwa mtu na adhabu hiyo akaingizwa katika adhabu. Na Allah akazungumza katika ayati nyingi, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na mfano wake. Watahriq walfadhiha, kadhalika inakuja kwa maana fidhiha, fitna, amefitinika, amefedheheka. Walfujur, kadhalika inaingia katika maovu, katika uovu. Walithm, kadhalika mazambi, katika zambi. Wa ghairi dhalika, na mfano wa hayo. Fakullu ma ala ila hadha, na kile kile ambacho kitarejea katika maana ya neno hili, wa adda ilayhi, likaelezea neno hilo, wa adda ilayhi, likaelezea katika maana hiyo, yu'tabaru fitnatan, inazingatiwa nayo ni fitna. Naam, tumemaliza kipengele cha mwanzo katika taarifu, katika taarifu ya neno sunna na taarifu ya neno fitna. Tuingie katika nusus fil amri biluzumi sunna, nasi zilizokuja kuamrisha katika kulazimiana mtu na sunna. Kumekuja adilla nyingi. Akasema qad waradat nususun fi shari'ati, hakika zimekuja adilla, nusus, dondoo za kisheria, fi sharia, katika dini hii, katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, tahuthu ala ittiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zinahimiza juu ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, watamassuki bisunnatihi sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na mwenendo wake mtume, at-tariqa, kushikamana na mwenendo wake mtume na sheria aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Ahmad, imam ahli sunnati wal jamaati rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jamaa, Allah mraham, nadhartu fil mushafi, nimeangalia ndani ya mushaf, fawajadtu fihi, nikakuta ndani yake ta'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, jambo la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fi 33 mawdhi'an. Jambo hili limeelezewa katika sehemu 33 ndani ya Qur'an juu ya suala la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya suala la kulazimiana na sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam, kulazimiana na mwenendo wake, sharia yake ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa Imam Ahmad anasema fawajadtu fihi, nikakuta ndani ya hiyo Qur'an ta'ata ar-rasuli, jambo la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, Fi 33 mawdi'an, lipo katika sehemu 33, kama alivyotaja hilo katika al-Ibanatul Kubra li Ibn Battah rahimahullah ta'ala. Wa kaunuha kathiratan, na kuwa kwake jambo hili limetajwa katika sehemu nyingi, dalilun ala ahamiyati at-ta'a, ni dalili juu ya umuhimu wa kulazimiana na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, waluzumi sunna, na ni dalili juu ya kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh fiha an-najat, idh fiha an-najat, kwa vile ambavyo katika kulazimiana na sunna, katika kulazimiana na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kufaulu, kuna kuokoka mbele yake Allah jalla wa ala. Allah tujalie tuna thabati na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min tilka alayat, Sheikh anasema na miongoni mwa jumla wa aya hizo, hataji zote, anasema na miongoni mwa aya hizo zilizotaja juu ya utiifu na kulazimiana na Mtume na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawluhu jalla fi ulah, ni kauli yake Allah aliyemtakasifu, aliye juu Allah subhanahu wa ta'ala, uliotakasika na kuwa juu utajo wake Allah jalla wa ala, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislam, enyi waumini, enyi Waislam, atii'u Allah, mtiini Allah jalla wa ala, wa atii'u ar-rasula, na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale ambao waliotawalishwa juu yenu. Ulil amr ahlul ilm, kadhalika umara. Waliokusudiwa ulil amr ni wanazuoni, kadhalika ni viongozi wale watawala, kama alivyosema mmoja katika ahlul ilm, man istakhaffa bil ulama dhahaba dinuhu wa man istakhaffa bil umara dhahaba dunyah. Yeyote yule ambaye akawatweza ahlul ilm, akawadharau wanazuoni, basi itaondoka dini yake, hatoifahamu, Allah hatampa baraka katika elimu yake. Kadhalika man istakhaffa bil umara dhahaba dunya, yule ambaye atawatweza akawatia udhalili, imma kwa kuwataja katika membar ambalo Mtume sallam jambo hili amelikataza na vinginevyo, basi inaondoka dunia yake kwa vyovyote vile, imma kwa kufanyiwa kutaifishwa mali yake na viongozi hao, ikiwa mathalan kiongozi ni jabbar mathalan na vinginevyo mathalan. Fa in tanaza'tum, sha Allah akasema endapo ikatokea mkazozana, fi shay'in, katika jambo lolote lile, fi shay'in, katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, lirejesheni jambo hilo kwa Allah war rasul, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kulirejesha kwa Allah ni kurejea katika kitabu chake, wa rasul kurejea katika mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema nini Allah jalla wa ala, asema nini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kwenye haya? Huku ndiko kuyarejesha mambo kwa Allah na mtume wake, kama alivyosema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, ya'muru ta'ala, anaamuru Allah subhanahu wa ta'ala almu'minin, anawaamuru waumini biamrin bihi tatimmu umuruhum, kwa jambo ambalo panatimia mambo yao, watahsulu saadatuhum, kadhalika panapatikaniwa ile saada yao, salama yao. Akasema ad-diniya, salama yao katika dini yao, wa ad-dunyawiyya, na katika dunia, wa huwa ta'atu, nao ni jambo la kumtii Allah, wa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fi usuli din wa furu'ihi, katika ile misingi ya dini hii na katika ile matawi ya dini hii.
Wajtinabi nahyi 'anil wajhi al-ma'mur bih, na kujiepusha na makatazo katika namna iliyoamrishwa. Bil ikhlas, kwa kuwa na ikhlas, wa tamami almutabaa, na kuwa na utimilifu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si uwe unatazaza katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatazaza, unakuwa ni mtu ambaye hueleweki, unayumba yumba, huko sawa. Ukiambiwa mbona hujaachia ndevu, au aambiwa bwana we, au ikawa mtu anaambiwa katika masail fulani na mtu fulani kwa kukebehiwa au kwa kudharauliwa, akaambiwa we mtu wewe, au we mtu fulani ajifanya wafuata sunna, tizama kikanzo chake kile, kama wavuka mto, mwambie naam, navuka mto wa moto wa jahannam. Ndiyo, navuka mto wa moto wa jahannam. Ndiyo, wala usiseme unajua tena ni la, usitazaza, fuata sunna kwa ukweli, kwa haki. Hakadha. Wa minha qawluhu subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ayati zilizoelezea katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii Allah, sharti ya kwamba ya kuanguka sisi, Allah amekuja na sharti, wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii Allah basi mtaongokewa katika mambo yenu. Kwa ajili hii ndio maana akasema al-Allama Abu Uthman An-Naisaburi rahimahullah ta'ala, kama katika Jami' al-Bayan akasema, man amara sunnata ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma, yule ambaye ataiamirisha sunna katika kauli akanaizungumza, kadhalika kimatendo akawa anaitenda sunna hiyo, nataqa bil hikma, huyu ndo ambaye amezungumza kwa hikma. Kisha akasema waman ammara alhawa, au kama qala rahimahullah ta'ala, ala nafsihi, na mwenye kuamirisha matamanio yake katika nafsi yake, qawlan wa fi'lan, kwa kauli na kitendo, nataqa bil bid'a, huyu ameizungumza bid'a. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala mutaongokewa. Kama alivyosema hayo al-Imam Abu Ja'far at-Tabari katika Jami' al-Bayan, akiitaja hiyo athar ya Abu Uthman an-Naisaburi rahimahullah. Wa minha qawluhu subhanahu, na miongoni mwa adilla zenye kuelezea katika kushikamana na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kauli yake Allah, ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubinan, na yeyote mwenye kumuasi Allah na mtume wake faqad dhalla dhalalan mubinan, hakika mtu huyu amepotea upotevu uliokuwa wazi. Bimaana almafhumu almukhalafa, ufahamu kinyume chake ya kwamba mwenye kumtii Allah na mtume wake basi huyu ataongokewa kuongokewa kuliko kwa wazi. Wa minha qawluhu subhanahu, na miongoni mwa aya ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako ya Muhammad waongoza watu katika njia iliyonyooka. Ar-Rasul sallam, yani yurshiduhum, kwa sababu alhidayah hidayatan, hidayah zipo za namna mbili, hidayatu ad-dilalati wal-irshad wa hidayatu at-tawfiq wal-ilham. Hidayatu ad-dilalati wal-irshad hii takhtassu li nabiyina sallallahu alayhi wasallam wa biman tabi'ahu, yamhusu mtume sallallahu alayhi wasallam na yule ambaye atamfuata mtume sallam. Yeye mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelekeza watu juu ya jambo fulani na fulani. Hii inaitwa hidayatu dilalati wal irshad. Ama hidayatu tawfiq wal ilham, kule kuwafikishwa mtu na kupewa ilham katika jambo akaweza kulitenda, hii takhtassu bihi Allah tabaraka wa taala faqat, yamhusu Allah peke yake, Allah jalla wa ala.
Kuwafikisha kutenda taa au kuacha maasi lamhusu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika nyinginezo Allah subhanahu wa ta'ala akalikanuka hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wa innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako Muhammad huwezi kumuongoa umtakaye. Hii ni hidayatu tawfiq wal ilham, ama hii hapa ni hidayatu dilalati wal irshad. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa aya zenye kuelezea kulazimiana na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqqi Allah wa rasulahu, na yote ambaye atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fa inna Allah shadidul iqab, afahamu ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kumkengeuka Mtume sallam ni mukhalafa, kumfuata kwake Mtume sallam ni mutabaa, ni kumfuata Mtume sallam, na jambo ambalo watakiwalo kinyume chake ni kumfuata Mtume sallam. Wa minha qawluhu jalla wa ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, na mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo afahamu tayari ameshamtii Allah subhanahu wa ta'ala, yani amefuata sheria, ash-sharia, amefuata dini, kwa sababu kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amefuata sheria dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu 'anil hawa, hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, in huwa illa wahyu yuha, hawi anachozungumza isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana akasema man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yule ambaye atakayemtii Mtume hakika amemtii Allah. Wa man tawalla, na yeyote atakayekengeuka akaacha kumtii Mtume, fama arsalnaka alaihim, hatujakutumiliza wewe Muhammad juu yao, hafidhan, wewe ni mwenye kuchunga matendo yao, lazima wayafanye. Iwe wewe lazima uyafuatilie matendo yao, lazima wafanye? La, wewe fikisha, alaika albalagh wa alaihim at-taslim, ni juu yako kufikisha, wao ni juu yao kujisalimisha katika hayo uliyoyafikisha, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasema wa minha qawlu Allah jalla wa ala, na miongoni mwa aya ni kauli yake Allah jalla wa ala aliposema, qul ati'u Allah wa rasulahu, sema ya Muhammad, mtiini Allah na mtiini mjumbe wake. Qul, sema ewe nabii, ati'u Allah wa rasul. Kumwita Muhammad biitlaq, ahlul ilm wanasema ni su'il adab, kama vile ambavyo walivyokuwa wakimwita ahlul jahiliya. Kwa hiyo anasema qul, sema ewe annabi, ati'u Allah, mtiini Allah, war rasula, na mtiini mjumbe wake. Kafungamanisha taa yake Allah na taa ya kumtii mtume wake. Fa in tawallaw, endapo atakengeuka hao watu wakaacha kumfuata kumtii Allah na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, wafahamu ya kwamba hakika Allah hawapendi watu makufar, wenye kumkufuru na kumkengeuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam As-Sa'di rahimahu ta'ala, a'radu an ta'ati Allah wa rasulihi, wamekengeuka kumtii Allah na mtume wake. Falaysa thamma amrun, hakuna baada ya jambo hilo jambo lolote, yarji'una ilayhi, ambalo atalirejelea, illa al-kufru, isipokuwa ni kumkufuru.